Kaka.
Vizuri.
Inakuwaje kaka?
Ah, fresh, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Bomba kabisa.
Bwana, safari ya wapi? Umetokea wapi? Mbona kama umejikama, yani umejikanda sana?
Okay, safari ni ya kutoka Bukoba. Right now tumetoka Bukoba jana asubuhi. Ndio tumekimbiza na pikipiki.
Yote kuja kumuona Stephane Aziz Ki au Clement Mzize.
Yeah, Clement Mzize, wote wachezaji wangu wote. Yeah.
Umetumia siku ngapi kutoka Bukoba mpaka kufika Dar es Salaam?
Siku mbili.
Siku mbili.
Siku mbili.
Baridi, jua lote lilikuwa la kwako.
Cha kwangu chote. Yaani leo nimelala Morogoro.
Leo umelala Morogoro.
Ndio nimeamkia hapa sasa. Fika sasa.
Mapema huko hapa.
Mapema.
Umeongozana na
Ya, mdogo wangu huyo.
mdogo wako.
Mdogo wangu.
Kwema?
Kwema.
Mbona kama makomando? Eh? Hao ndio makomando wa Yanga.
Makomando wa Yanga.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nancy.
Kinachokuvutia kwa Yanga ni nini?
Kinachonivutia ni uchezaji wao. Yaani vile namna wanavyocheza na ushirikiano wao pia.
Kaka ndo kakulazimisha au mapenzi yako mwenyewe?
No, mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Safari ya kaka kuja huku Dar es Salaam mlipanga wote au amekukuta huku Dar es Salaam?
Tulipanga wote.
Na sasa tunaweka mafuta milioni 2.
Yeah.
Bwana, leo unatamani kitu gani ambacho unatamani kitokee uwanjani baada ya maana mechi ya leo ndio mechi ya maamuzi. Yanga akishinda anaingia robo finali, na kitu kizuri zaidi ni kwamba akishaingia robo finali anamshusha Simba kwenye renki za klabu bora Afrika.
Kutoka namba 7.
Mpaka yeye ndo anakuwa juu pale, yani yeye ndo anakuwa vilabu vitano bora pale anakuwepo Yanga. Hili swala wewe unalifikiriaje?
Kwa mimi ninavyoona, yani ninavyofikiria, yani ninavyotamani, natamani Yanga ishinde.
Unapotamani. Ngapi?
Ishinde leo.
Ikishashinda yeye utachukua hatua gani?
Nitafurahi sana.
Furaha tu inatosha.
Furaha, inatosha.
Una rafiki yako wa karibu shabiki wa Simba?
Sina.
Wa Azam?
Azam no, labda Namungo.
Namungo. Unamwambia nini?
Namwambia karibu, karibu kwa Mkapa kumenoga.
Ashuhudie burudani.
Yeah.
Bwana kaka vipi bwana?
Ah, good sana.
Inasemekana umemlazimisha mdogo wako bwana, twende twende.
Ah, no.
Haipendi Yanga, umemlazimisha.
Ah, wewe anapenda sana sana. Yaani kila siku analilia Yanga. Alikuwa anatamani kufika hapa kila siku. Mimi waga nakuja peke yangu. Lakini leo hili nimekuja na yeye, yeah.
Sasa ikitokea umefungwa leo Yanga itakuwaje?
Ah, kutokea sidhani kama itatokea. Because I hope tutashinda kwa nguvu zote. Iwe maji, iwe jua, kila kitu.
Tiketi tayari unayo?
Tayari tushaka.
Kinachokuvutia zaidi kwa Yanga hii ni kitu gani?
Performance na jinsi wanavyocheza, performance yao ni nzuri zaidi kuliko timu yoyote barani Afrika hapa. Kwa sababu na ile gusa achia twende kwao imeongeza hamasa kwa mashabiki pia na kwa wachezaji. Kwa hiyo yani navutia sana kwa sababu kuna marafiki zangu wako Ulaya wanatamani kuiona Yanga ikiwa inacheza live kama mimi. Kwa hiyo ndio hicho ambacho nakitamani.
Huwa wanakuambia nini?
Huwa wananiambia kwamba wanatamani sana kwa kumuona Aziz Ki, Clement Mzize, Pacome Zouzoua jinsi anavyo perform uwanjani, yuko very very serious kuliko wachezaji wengine wapinzani. Yeah.
Sasa tunawaambia nini wale ambao waliwaombea mabaya sana kwamba hamchukui hata alama moja kwenye hili kundi?
Yaani wale ambao, yani nawaambia wale makolo ambao wananiombea mabaya, ambao wanatuombea wote mabaya Young African, wakae wakijua leo ndo leo, leo ndo kila kitu kitajulikana, leo watatukubali. Leo ni lazima simu, nitapokea simu nyingi kutoka kwao.
Na inasemekana kwamba hii ndio mechi bora sasa Afrika kwa siku, kwa mechi zote za klabu bingwa, mechi ya leo.
Yes, because unajua hii ni mechi ni kubwa sana kwa sababu ni mechi bora. Kwa sababu gani? Yanga anahitaji matokeo, anahitaji pointi 3 ili aweze kufuzu, na yule anahitaji suluhu. Kwa yule Mwarabu anakuja hapa ili apate kusuluhu, apate pointi 1, atalinda. Kwa hiyo Yanga naye anahitaji pointi hizi 3 ili aweze kufuzu. Kwa hiyo mpira utakuwa mkubwa sana kwa mpinzani na kwa mwenyeji. Kwa hiyo kila kitu yani itakuwa ngumu sana.
Ujumbe gani kwa Afrika sasa mnautuma nyie Young Africans?
Young Africans na tuma ujumbe wa kwamba leo tutarudi nyumbani Bukoba kwa kishindo, kwa furaha, kwa kelele zenye furaha za machozi, kwa sababu leo natamani tutashinda na natumaini tutashinda kwa kila kitu, kwa uwezo.
Wa Mwenyezi Mungu.
Uwaga ushawahi kuja Dar es Salaam mkafungwa na huwa unarudije Bukoba sasa kwa hali ya kufungwa?
Nikifunga, yani unajua kufungwa ni kitu cha kawaida, ni katika mpira. Umeona? Kwa hiyo unarudi, lakini unanyong'onyea kidogo kiasi. Unatamani kulia lakini unasema ni timu yangu, ngoja nikupambane nayo. Kwa hiyo ndio hivi inavyokuwa.
Basi nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu Benjamin Mkapa.
Asante sana. Mimi naitwa Teacher Robert Comedy, ni msanii wa comedy pia. Navaa hivi mavazi yangu always. Kwa hiyo wanaonitazama TV gani ni inaitwa Ituju. Ituju, naomba muweze kunisupport pia katika masuala yangu ya comedy, as a Teacher Robert Comedy. Karibu.